Taasisi ya Utafiti wa Zao la Kahawa mkoani Kagera TACRI wametumia maonyesho ya Nane Nane mwaka 2025 kuwafundisha wakulima wa kahawa mkoani Kagera amri nane za kuongeza tija katika zao la kahawa ili kufikia malengo ya kuzalisha tani 200,000 mkoani humo ifikapo mwaka 2030. Mkurugenzi wa taasisi hiyo Kanda ya Kagera amesema kuwa utafiti uliofanywa kwa wakulima wanaolima zao la kahawa mwaka 2006 kupitia taasisi hiyo ulibaini kuwa kama wakulima watafuata kanuni na amri hizo, mche mmoja unaweza kuzalisha kahawa safi kilogramu 2.5 hadi 3.5.
Kama mwenzetu anapata kilo 4 kwa mbuni na sisi pengine bado tuna kilo 1, ina maana 75% ya mavuno yote yanapotea kwa kutokufuata kanuni za kilimo bora. Lakini tunataka sasa wakulima wazidi kuelimishwa namna ya kufuata amri 8 za kuongeza tija ambazo ni pamoja na kuhakikisha kwamba matawi ya mibuni yanakatiwa vizuri, magonjwa na wadudu wanadhibitiwa vizuri, matumizi sahihi ya mbolea ambayo inajumuisha mbolea za viwandani na mbolea za asili ambayo ni samadi, lakini utunzaji wa shamba, palizi vizuri lipaliliwe, na mara kwa mara magugu yanapokuwa yamejitokeza yanaondolewa. Lakini vile vile kuna swala la kuondoa maotea, kwa sababu maotea yanapokuwa mengi yanakuwa na nyang'anya chakula pamoja na mbuni wetu. Lakini kuna swala la kukazia kwenye matandazo. Usipokatia kwenye matandazo, tunajua faida ya matandazo, yanatunza unyevu, lakini vile vile yanahakikisha kwamba yanazuia magugu. Ni lazima kuhakikisha kwamba hilo linazingatiwa. Lakini vile vile kuna swala linalokuja kuangalia namna ya kuweka maji kwenye mashamba ya kahawa. Swala la umwagiliaji ni la muhimu sana kwa sasa hivi. Tunajua mabadiliko ya tabia ya nchi.
Wadau wa kahawa ambao wameshiriki maonyesho hayo akiwemo afisa masoko na mauzo wa kiwanda cha kuongeza thamani zao la kahawa TANICA amepongeza maonyesho hayo na kudai kuwa kilimo bora kinaweza kuongeza thamani ya viwanda na kuwezesha viwanda vinavyofanya kazi ya kuzalisha kahawa mwaka mzima na kuongeza ajira kwa watu wake.
Na washauri wakulima wa mkoa wa Kagera na Tanzania kwa ujumla waongeze uzalishaji wa zao la kahawa, kwa sababu kiwanda chetu kinachakata kahawa mpaka hatua ya mwisho ambayo ni kahawa ya unga. Inabidi waongeze ukulima zaidi zaidi, alafu wajitahidi kila wakati kuja kwenye maonyesho kama haya, kuja kuangalia ni jinsi gani kahawa yao inavyochakatwa na kuona ubora wake. Vile vile kwa kupitia njia hiyo kiwanda kitaendelea, ajira zitakuwepo.
Tunaishukuru kwanza serikali yetu imejitahidi sana kutoa elimu juu ya masuala mazima ya ulimaji wa kahawa. Lakini kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kiongezeke ni uzalishaji wa miche. Tunajua kwamba serikali ya Tanzania imelenga kutoa miche bure ya ruzuku 20,000 kwa kutumia mbegu bora ya kahawa ambayo imetafitiwa. Lakini uzalishaji huu uwe ni wenye tija, yani kwamba miche inapotolewa bure basi ifuatiliwe, lakini pia iangaliwe inakuwa vipi ili kusudi tuweze kuongeza tija. Hatuwezi kusema kwamba tunaongeza uzalishaji wa kahawa kama hakuna miche mingi ambayo imetolewa. Wakulima wanatakiwa wabadilike. Kwanza wanatakiwa watumie miche bora ya kahawa, lakini kabla ya kuchukua miche lazima waandae mashamba yao kwa ajili ya kuchukua kwenda kuweka miche katika sehemu ambazo zimeandaliwa, yani waweke katika kipimo kinachotosha cha futi 2 katika kila mche, kuchimba shimo la kahawa na kuweka mbolea ya samadi, lakini pia kuchukua miche iliyo bora ya kahawa. Sio tu mtu anaenda anaokota mche, anachukua mche ambao umezaa chini ya mche mwingine anaweka. Kwa hiyo utumiaji wa miche bora ya kahawa pamoja na kufuata kuweka matandazo baada ya kupanda kahawa zako na kuihudumia kahawa pale itakapokuwa inaanza kukua ili kuweza kupata matokeo mazuri.
Kauli mbiu ya maonyesho ya wakulima Nane Nane mwaka 2025 ni chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo na mifugo na uvuvi kwa mkoa wa Kagera. Licha ya TACRI kutoa darasa ya kilimo bora na amri zake, wakulima wanapata nafasi ya kunywa kahawa kwa pamoja kwa mionjo tofauti tofauti na kufika katika shamba dogo lililopo kwenye maonyesho hayo ili kujifunza kwa vitendo juu ya kilimo cha zao la kahawa.
Nikiripoti kutoka katika maonyesho ya Nane Nane viwanja vya Kyakailabwa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, mimi ni Diana Deusi wa DailyNews Digital.